Habari za jioni mabibi na mabwana. Kwa majina naitwa Zahra Michuzi, mkurugenzi wa halmashauri ya mji Geita, halmashauri ambayo inamiliki timu ya Geita Gold. Mheshimiwa Waziri na viongozi hapa mbele, nashukuru sana, mmetuheshimisha wananchi wa Geita. Naomba nikuahidi agizo lako sisi tumetekeleza. Tumetekeleza kwa 100% kama halmashauri kujenga uwanja wetu wa kisasa kabisa, ambapo mpaka sasa umefikia 85% na tumeweka bilioni 2.4 kwa awamu ya kwanza, na tunategemea kwenda kuongeza fedha nyingine bilioni 5.2 kwa mwaka wa fedha unaofuata, kuhakikisha kwamba klabu hii linakuwa na kiwanja chake cha kisasa, linakuwa na hosteli zake na kila kitu kinachomfanya mchezaji kukaa kambini na kuperform. Lengo hili ni kumsapoti Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba michezo hii inaenda kuwa tija. Kwanza inakuwa pato, inaleta mapato ya halmashauri, mapato ya serikali, sambamba na kutoa ajira kwa vijana. Mheshimiwa Waziri, timu ya Geita Gold FC imeajiri vijana zaidi ya 200, wachezaji, benchi la ufundi, wapishi, walinzi, watunza vifaa. Sambamba na hilo na kuahidi naenda kumwaga ajira kede kede baada ya uwanja kukamilika kwa kuwekeza pale. Kwa hiyo karibuni sana Geita Gold. Asanteni sana. Na sisi Geita Gold naahidi liwake jua inyeshe mvua, msimu ujao tuna jambo na tutagawana makombe.
Asante. Asante sana kwa washindi wanne ambao wanaondoka na kitita cha zaidi ya shilingi milioni 200 kutoka kwa Azam Media. Makofi mengine kwa Geita Gold. Hawa bwana ni wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama ulikuwa hujui, taarifa unayo. Geita Gold.
Kabisa.
Kazi nzuri sana amefanya Fred Felix Minziro.